Good evening, sons and daughters of God.
Habari ya jioni wana na binti za Mungu.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Ninawasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I'm so happy today evening to stand before you
Ninayo furaha jioni hii kusimama mbele zenu
in this special day of prayer,
katika siku hii maalum ya maombi,
that we can pray together,
ili tuweze kuomba pamoja,
that we can sing together,
ili tuweze kuimba pamoja,
that we can hear the word of God together,
ili kwamba tuweze kulisikia neno la Mungu pamoja
and send our supplication to Jesus Christ this evening.
na kupeleka sala zetu kwa Yesu Kristo jioni ya leo.
Before that special time of presenting our request, our supplication, our prayer request to Jesus Christ,
Kabla huo muda maalum wa kupeleka maombi na sala zetu kwa Yesu Kristo,
let me share with you a very short sermon this evening,
hebu nianze kwa kushirikiana nanyi hotuba fupi jioni ya leo
which is titled
ambayo ina kichwa
Endorsement of Our Union with Christ.
uthibitisho wa muunganiko wetu na Yesu na Kristo.
Endorsement of our union with Christ.
Uthibitisho wa muunganiko wetu na Kristo.
My friend, it is better for us to be united with our Jesus Christ.
Marafiki zangu, ni nzuri kuwa tumeunganika na Kristo.
Unity is something which was created before in heaven.
Umoja ni kitu kilichokuwa kimetengenezwa kabla kule mbinguni.
And in John chapter 17, verse 21 to 23,
Soma kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 21 hadi 23.
our Bible says
Biblia inasema,
that they all may be one,
na wawe na umoja
as you, Father, are in me,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
and I in you,
na wewe ndani yako,
that they also may be one in us,
ili na wao waweze kuwa kitu kimoja katika sisi,
that the world may believe that you sent me,
ili kwamba ulimwengu upate kuamini kwamba ndiye uliyenipeleka.
and the glory which you gave me, Jesus says,
Na utukufu ulionipatia, Yesu anasema,
I have given them,
nimewapatia,
that they may be one just as we are one.
ili kwamba wapate kuwa wamoja kama sisi tulivyo wamoja.
Verse 23 says,
Fungu la 23 linasema,
I in them,
mimi ndani yao,
I in them,
mimi ndani yao,
and you in me,
na wewe ndani yangu,
that they may be made perfect,
ili kwamba wapatwe kufanya kamili,
that may be made perfect in one,
ili wapate kufanywa kamili katika mmoja,
and that the world may know that you have sent me
na kwamba ulimwengu upate kujua ndiye uliyenipeleka,
and have loved them as you have loved me.
na kwamba umewapenda kama ulivyonipenda mimi.
These verses express and explain
Haya mafungu yanaelezea
the union which was existing between God and Jesus.
muunganiko uliokuwa unatamalaki kati ya Mungu na Yesu.
And the very special prayer which Jesus gave to his Father before he ascended to heaven,
Na ombi maalum alilolifanya Yesu kwa Baba yake kabla hajapaa mbinguni
it was the prayer of unity to his disciples.
ilikuwa ni ombi la umoja kwa wanafunzi wake.
As you remember,
Kama unavyokumbuka,
he said, Father, I ask you,
anasema, Baba, ninakuomba
help these disciples, help this new church which I am lefting them.
hebu wasaidie hao wanafunzi, lisaidie ili kanisa ninaloliacha,
They may have a unity between them.
ili wapate kuwa na umoja miongoni mwao.
Therefore, the unity is a very important pillar in the growth of the church.
Kwa hiyo umoja ni nguzo thabiti katika ukuaji wa kanisa.
My friend, unity is very important pillar in the growth of the family also.
Rafiki zangu, umoja ni nguzo thabiti katika makuzi ya familia pia.
That is why Jesus himself
Ndio maana Yesu mwenyewe
explained well in John chapter 10 verse 30
na anazungumza haya katika Yohana 10 fungu la 30.
that he explained about the unity which was existing between him and God.
Anazungumzia juu ya umoja uliokuwepo kati yake na Mungu.
And he said that I and God are one.
Na anasema hivi, mimi na Mungu tu wamoja.
We are one.
Sisi tu wamoja.
Therefore, the unity which was between God and Jesus,
Au umoja uliokuwepo kati ya Yesu amini na Mungu
it is also the unity which Jesus needed to see among us.
ndio umoja anaotamani Yesu kuona miongoni mwetu.
Look in John chapter 15,
Kienda katika kitabu cha Yohana sura ya 15
our main text for today,
ambalo ndilo fungu letu la msingi hivi leo,
verse 4 and verse 5.
fungu la 4 na fungu la 5.
Our Bible says,
Biblia zetu zinasema,
abide in me.
kaeni ndani yangu.
Who is talking here?
Nani anayezungumza hapa?
This a word from whom?
Hili ni neno kutoka kwa nani?
Jesus said,
Yesu alisema,
abide in me.
kaeni ndani yangu.
Abide in me.
Kaeni ndani yangu.
Before I accomplish to read this verse
Kabla sijamalizia kulisoma fungu hili
of John chapter 15,
ya Yohana sura ya 15,
in John chapter 14,
katika Yohana sura ya 14
Jesus tell his disciples
Yesu anawaambia wanafunzi wake
what he would be doing for them.
ambacho angekuwa anafanya kwa ajili yao.
And in John chapter 15,
Na katika kitabu cha Yohana sura ya 15
Jesus tell his disciples
Yesu anawaambia wanafunzi wake
what they should be doing for him.
yale ambayo wanapaswa kuwa wanafanya kwa ajili yake.
Do you remember what he was doing in chapter 14?
Na mnakumbuka kila alichokuwa akifanya katika sura ya 14?
Just verse 14 verse 1, it says, I am going
Katika kitabu cha Yohana 14 anasema, mimi
to my Father,
ninakwenda kwa Baba yangu
who is also your Father.
ambaye pia ni Baba yenu.
I am going to do what?
Ninakwenda kufanya nini?
I am going to prepare the place, the rooms for you,
Ninakwenda kuandalia makao.
that wherever I will be, you may also be there.
Popote pale nitakapokuwa na ninyi pia muwepo.
Amen.
Amen.
Therefore, chapter 14 explains what Jesus is doing for us.
Hayo sura ya 14 inaongelea kila ambacho Yesu anafanya kwa ajili yetu.
And chapter 15 is the message, very special message.
Na katika kitabu hicho cha Yohana 15 ni kuna ujumbe mahususi.
It is like the prayer of Jesus to us
Na hili ni kama ni ombi la Yesu kwetu
that we must do something in order to fulfill the requirement of chapter 14.
kwamba mnapaswa mfanye mambo fulani ili kutimiza matakwa ya sura ya 14.
Listen for this chapter 15 now,
Hebu sikiliza sasa hiyo sura ya 15 fungu la 4.
verse 4. Your Bible says,
Biblia yako inasema,
abide in me.
kaeni ndani yangu.
Jesus says,
Yesu anasema
abide in me,
kaeni ndani yangu
and I in you.
na mimi ndani yenu.
As the branch cannot bear fruit for itself
Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake,
unless it abide in the vine,
isipokuwa limekaa ndani ya mzabibu,
neither can you
vivyo hivyo na ninyi hamwezi
unless you abide in me,
isipokuwa mmekaa ndani yangu.
unless you abide in me.
Isipokuwa mmekaa ndani yangu.
I am the vine,
Mimi ndimi mzabibu,
you are the branches.
ninyi ni matawi. Amini, nyinyi ni matawi.
Yes. He who abide in me, Jesus says,
Yeye anayekaa ndani yangu
and I in him
na mimi ndani yake
will bear much fruit.
atazaa sana,
Will bear much fruit.
atazaa matunda mengi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Will bear much fruit.
Atazaa matunda mengi.
For without me, Jesus says, my friend,
Kwa kuwa pasipo mimi, Yesu anasema, hamwezi kufanya jambo.
you can do nothing. You can do nothing.
Hamwezi kufanya jambo lolote.
Your education is nothing without Jesus.
Elimu yako si kitu pasipo Yesu.
Your study is nothing without Jesus.
Usomaji wako si kitu pasina Yesu.
You can earn nothing without Jesus.
Hauwezi kutenda jambo pasipo Yesu.
Your possession, your money is nothing without Jesus.
Mali zako si kitu pasina Yesu.
Even though you have a lot of it,
Hata kama unavyo vingi,
without Jesus will disappear.
bila Yesu vitapotea.
Your family is nothing without Jesus, my friend, this evening.
Familia yako si kitu pasipo Yesu, rafiki yangu.
Your faith is nothing without Jesus, my friend.
Imani yako si kitu pasipo Yesu.
Your work, your employment is useless without Jesus.
Kazi yako, ajira yako si kitu pasina Yesu.
Jesus says, without me, you can do nothing.
Yesu anasema pasipo mimi hamwezi jambo lolote.
Two evening, I need to make a special call.
Leo jioni ya leo ninapenda kufanya wito wa pekee.
It is not because I mark the end of this sermon.
Hii si kwamba nimefikia mwisho wa wazo la jioni,
For this party, I need to make a call this evening, my friend.
lakini katika kipande hiki ninahitaji kuitafanya wito.
Make your own decision to abide in Jesus Christ.
Fanya uamuzi wako kukaa ndani ya Yesu.
Jesus Christ is everything in our life.
Yesu ni kila kitu katika maisha yetu.
Jesus Christ is all things in our life.
Kristo ni kila kitu katika maisha yetu.
Don't proud for yourself.
Usijitumainie wewe mwenyewe.
Be humble in the arm of God.
Hebu ukawe mnyenyekevu mbele za Bwana.
Jeremiah chapter 9,
Yeremia sura ya 8
verse 23,
fungu la 23
verse 24.
hadi fungu la 24.
Thus saith the Lord,
Hivi ndivyo asemavyo Bwana,
Let not wise man glory in his wisdom.
Hebu yeye aliye na hekima asijitukuze katika hekima yake.
Let not the mighty man glory in his mightiness.
Yeye aliye na nguvu asijisifie kwa nguvu zake.
Nor let the rich man glory in his or her richness.
Hebu yeye ambaye ana mali asijisifie katika mali zake.
But let him who glories glory in this.
Hebu yeye ajisifuye basi ajisifu katika hili.
But let him who glories glory in this.
Hebu yeye anayejisifu ajisifu katika hili.
In what?
Katika nini?
That he understands and know me. Say amen.
Kwamba ananifahamu mimi, semeni amina.
This is the pride which we must have in this evening.
Hiki ndicho kitu tunapaswa kuwa nacho jioni ya leo,
That he understands and knows me.
kwamba anaofahamu juu yangu.
To know God is the prestige.
Kumfahamu Bwana ndio kitu kinachotufanya tuende kifua mbele.
It is richness which is over all richnesses.
Ndio utajiri tunaoweza kujisifia
That I am the Lord,
kwamba mimi ni Bwana
exercising loving kindness,
ambaye huwakarimu wanadamu,
judgment and righteousness in the earth.
anitoae hukumu katika dunia.
For in this I delight, saith the Lord.
Katika hivi, katika haya ninajisikia vizuri, asema Bwana.
Listen for this one.
Hebu sikiliza hili
In chapter 15
katika sura ile ya 15 katika kitabu cha Yohana fungu la 5.
of John, verse 5, the uniqueness of the Christian experience
Upekee wa uzoefu wa Ukristo
results from the union of Christ and the believers.
unatokea kama zao la muunganiko wa Kristo na waumini.
This is expressed in the scriptures
Hii imethibitika katika maandiko
as Christ being in the believers
kwamba Kristo akiwa ndani ya muumini
and the believers in Christ.
na waumini ndani ya Kristo.
Christ in believers
Kristo kwa waumini
and the believers in Christ.
na waumini ndani ya Yesu.
Do you see how strong is this union?
Unaweza ukaona muunganiko huu ulivyo wa imara.
Paul uses the Greek preposition sun,
Neno kiambishi kinachotumika hapa kinasema sana kuwa pamoja,
meaning together, to describe this relationship between Christ and the believers.
kinachoelezea mahusiano ya Kristo na waumini.
Let's see some few elements
Hebu tuangalie vitu vichache,
that indicate the relationship which is existing between Christ and the believers.
vitu ambavyo vinaonyesha mahusiano ya Kristo na waumini.
Number one,
Jambo la kwanza,
Christ, as Christ also believers were crucified. Christ were crucified, believers were also crucified.
kwamba Kristo alisulubishwa na waumini pia wanapaswa kusulubishwa.
How?
Namna gani?
Matthew chapter 27 says,
Mathayo 27 inasema, tukisoma fungu la 22,
verse 22, Pilate said to them,
Pilato akawaambia,
"What then shall I do with Jesus who is called Christ?"
ni nini nimfanyie Yesu ambaye anaitwa Kristo?
They all said to him,
Na Na wote wakasema kwake,
"Let him be crucified."
na asulubiwe.
In Galatians chapter 2, verse 20,
Katika kitabu cha Wagalatia 2 fungu la 20, Biblia inasema
Bible says, "I have been crucified with Christ.
nimesulubiwa pamoja na Kristo,
It is not longer I," Paul says.
si mimi tena. Kristo Paulo anasema
"It is not longer I who live,
si mimi ninayeishi,
but Christ live in me.
lakini Kristo anakaa anaishi ndani yangu.
And the life which I now live in the flesh,
Na maisha ninayoishi ndani ya mwili,
live by faith in the Son of God,
naishi kwa imani katika mwana wa Mungu
who loved me and gave himself for me."
ambaye alinipenda na akajitoa mwenyewe kwa ajili yangu.
Paul described openly that we were crucified with Jesus,
Wanathibitisha wazi kwamba sisi tulisulubiwa na Yesu,
because now this life is not longer our life.
kwamba haya maisha tulionayo sasa si yetu tena,
This worldly life is not longer a good life.
kwamba maisha haya ya dunia si mazuri tena.
He said, "I have crucified with Jesus Christ.
Nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo,
Now I am new creature."
kwamba sasa mimi ni kiumbe kipya.
Element number 2.
Kitu cha pili,
Indicator number 2. Christ died and believers also should die with him.
kielezo kingine, Kristo alikufa na waumini pia wanapaswa kufa pamoja naye.
How?
Namna gani?
Romans chapter 6 verse 8.
Warumi 6 fungu la 8.
Now if we died with Christ,
Sasa kwamba ikiwa twafa pamoja na Kristo,
we believe that
tunaamini kwamba
we shall also live with Christ.
tutaishi pamoja naye.
Because we have died with Christ,
Kwa kuwa tumekufa pamoja na Kristo,
we will also live with Christ. Amen.
tutaishi pamoja naye. Bwana asifiwe.
The union between believers and Jesus Christ.
Muunganiko kati ya Kristo na waumini.
Remember, the title of our sermon
Kumbuka somo letu jioni ya leo,
was Endorsement of Our Union with Christ.
uthibitisho wa muunganiko wetu pamoja na Kristo.
Number 3,
Jambo la tatu,
indicator number 3,
kielezo namba 3,
Christ was buried. Believers also should be buried.
Kristo alizikwa na waumini pia wanapaswa kuzikwa.
Romans chapter 6 verse 4.
Warumi 6 fungu la 4, Biblia inasema
Bible says, "Therefore we were buried with him
kwamba sisi tulizikwa pamoja naye
through baptism into death,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
that just as Christ was raised from the dead
kwamba kama Kristo alivyofufuliwa kutoka mautini
by the glory of the Father,
kwa utukufu wa Baba,
so, even so we also should walk in the newness of life."
na sisi pia nasi tupate kutembea katika upya wa uzima.
He was buried and resurrected.
Alizikwa na akafufuka.
And all believers should follow the way which Jesus was passed.
Na waumini nao wanapaswa kuifuata njia ambayo Yesu aliipitia.
How?
Namna gani?
Through baptism.
Kupitia ubatizo.
Through baptism.
Kupitia ubatizo.
And this is very important aspect in our life.
Na hiki ni kipengele muhimu katika maisha yetu.
We cannot able to enter heavenly kingdom unless we will be buried through baptism.
Hatutaweza kuingia ufalme wa mbingu hadi tupate kuzikwa kupitia ubatizo.
That's why baptism involves
Ndio maana ubatizo unajumuisha
the whole process
mchakato mzima
of immersing
wa kuzamishwa,
the whole body in the water,
kuzamisha mwili mzima majini,
that the organism
kwamba kiumbe
may bury the old life
azike utu wake wa zamani
and come up with a new life.
na apate kuja na maisha mapya.
This is a very special union between believers and Christ.
Na huu ni muunganiko wa pekee kati ya muumini na Yesu Kristo.
As Christ is alive,
Kama Kristo alivyo hai,
also believers are also need to be alive in him.
waumini pia wanapaswa kuwa hai katika yeye.
Christ is alive.
Kristo yu hai.
We are needed to be alive in him also.
Sisi pia tunapaswa kuwa hai katika yeye.
Colossians chapter 2 verse 13.
Wakolosai 2 fungu la 13.
And you,
Na wewe
being dead in your trespasses
ukiwa mmekufa katika maovu yenu
and the uncircumcision of your flesh,
na kutokutahiriwa kwa miili yenu,
Jesus Christ, he has made alive,
Yesu Kristo amehuisha,
having forgiven you all your trespasses,
akiwa amekusameheni makosa yenu yote,
having forgiven all your iniquities.
akiwa amekusameheni dhambi zenu zote.
After being forgiven our sins,
Kisha kusamehewa dhambi zetu,
we become a living creatures in Jesus Christ.
tunakuwa viumbe vipya katika Kristo Yesu.
Element number 5.
Kipengele cha 5.
Indicator number 5.
Kielezo namba 5.
Christ raised from the dead.
Yesu Kristo alifufuliwa kutoka wafu.
Believers are also raised.
Waumini pia wanapaswa kufufuka.
How?
Namna gani?
Colossians chapter 3 verse 1.
Wakolosai 3 fungu la kwanza.
If then you were raised with Christ,
Kama vile mlivyonyanyuliwa pamoja na Kristo,
seek those things which are above,
yatafuteni mambo yaliyo juu,
where Christ is,
kule Kristo aliko,
sitting at the right hand of God,
akiwa katika mkono wa kuume wa Mungu.
and rise up together.
Na nyinyi nyanyukeni, fufukeni pamoja naye.
This in Ephesians chapter 2 verse 6.
Katika kitabu cha Waefeso 2 fungu la 6.
And rise up together
Alifufuka pamoja nasi
and made us sit together in the heavenly place in Jesus Christ.
na akatufanya sisi tukae naye kule mbinguni.
He raised up.
Katika Kristo Yesu alitunyanyua juu,
He raised up so that we can sit together with him.
alitufufua ili tupate kukaa pamoja naye.
Element number 6.
Kipengele namba 6.
Christ is seated with his Father.
Kristo akiwa amekaa pamoja na Baba yake.
Believers also will sit in the same place. Say amen.
Waumini pia watakaa mahali hapo hapo, semeni amina.
Revelation chapter 3 verse 21.
Ufunuo 3 fungu la 21.
He who conquers, I will grant him to sit with me on my throne,
Yeye ashindaye, nitampa haki ya kukaa pamoja nami katika kiti cha enzi changu.
as I myself, Jesus Christ say, as I myself conquered
Kama mimi nilivyoshinda,
and sat down with my Father in his throne.
nami nitamfanya kukaa pamoja nami katika kiti cha enzi.
Those who are listening from far
Wale mnaosikiliza kutokea mbali kupitia Nambala TV,
through Nambala TV, this is the good news this evening,
huu ndio ujumbe mahususi jioni ya leo,
because Jesus himself conquered.
Kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe alishinda
and he sat himself in his Father's throne,
na akakaa katika kiti cha enzi cha babaye,
he is giving us a wonderful promise
na anatupatia sisi ahadi ya pekee.
to everyone who will conquer,
Yeye yule ashindaye,
that he will sit,
kwamba ataketi pamoja naye,
that she will sit in the same throne.
na kwamba wataketi pamoja naye katika kiti kile kile cha enzi,
The same throne.
katika kile kiti kile kile cha enzi.
Father sat, Son, and the believers,
Baba, Mwana na sisi
we will sit
tutakaa
in the same throne.
kwenye kiti kile kile cha enzi.
Amen. Search to be conqueror together with Jesus Christ.
Tafuta kuwa mshindi pamoja na Kristo.
Number 7,
Jambo la saba,
the last one.
kitu cha mwisho,
Christ was glorified.
Kristo alitukuzwa
Believers also will be glorified.
na waumini pia watatukuzwa.
Romans chapter 8 verse 17.
Warumi 8 fungu la 17.
And if we are children,
Na ikiwa sisi tu wana,
then we are inheritors.
sisi tu warithi,
Then we are beneficiaries.
sisi tu wanufaika,
Therefore, we are recipients
sisi tu sehemu ya wafuasi
of God and the joint inheritors with the Christ.
wa Mungu na tu wamiliki pamoja na Kristo.
If indeed we suffer with him,
Ikiwa kweli twaumia pamoja naye, ndiyo, ndiyo,
yes, yes, that we may also be glorified together with him.
kwamba na sisi tupate kutukuzwa pamoja naye.
If that is your prayer, say amen.
Kama hili ndilo ombi lako, na useme
If you need to be glorified together with Jesus Christ, say amen.
kama wewe pia unahitaji kutukuzwa pamoja na Yesu, sema amina.
Jesus used the image of the vine
Yesu alitumia mfano huu wa mzabibu na matawi yake.
and its branches. He used the image of vine and the branches
Alitumia mfano wa mzabibu na matawi yake
to describe his union with believers.
kuelezea muunganiko wake na waumini.
The Christian can conquer sin.
Wakristo wanaweza kuishinda dhambi.
Yes, we can able to be conquerors together with Jesus Christ.
Ndiyo, tunaweza kuwa washindi pamoja na Kristo Yesu.
Yes, we can overcome iniquities and sins.
Ndiyo, tunaweza tukashinda dhambi.
Yes, we can overcome different temptation which is coming in our life.
Ndiyo, tunaweza kuyashinda majaribu mbalimbali yanayokuja maishani mwetu.
Simply because Christ lives in us.
Na ni kwa sababu tu Kristo anakaa ndani yetu.
Not because of our power, not because of our education, not because of our money, not because of our prosperity.
Si kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya elimu yetu, sio kwa sababu ya fedha zetu, sio kwa sababu ya mafanikio yetu.
1 John chapter 5 verse 13. 1 John
Yohana wa kwanza 5
13 says,
fungu la 13 linasema,
this is the very special verse which I'm going to read this evening.
hili ni fungu la pekee ninalokwenda kulisoma jioni ya leo.
It is my hope that everyone this evening
Ni tumaini langu kwamba kila mmoja jioni ya leo
have something to share with Jesus.
anacho kitu fulani cha kushirikiana na Yesu.
It is my hope that everyone having something to present to Jesus this evening.
Ni imani yangu kwamba kila mmoja ana kitu fulani cha kupeleka kwake Yesu leo.
If you have something to submit to Jesus this evening,
Kama unacho kitu fulani cha kusalimisha kwa Yesu jioni ya leo,
if you have any burdens,
kama unayo mizigo fulani jioni ya leo,
if you have any problem with your family,
kama unayo matatizo fulani na familia yako,
maybe you have a problem with your economics,
labda unayo tatizo za kiuchumi,
maybe you have a problem with your education,
labda unayo changamoto na elimu yako,
maybe you are suffering with a certain sins.
labda unaugua kwa tatizo la dhambi fulani,
Maybe you are suffering with a certain temptation which make you not to sit before Jesus Christ. You lose confidence sometimes.
liko jaribu fulani ambalo linakufanya upate shida kukaa kwa ujasiri mbele ya Bwana.
And sometimes maybe you have think that it is very big to Jesus Christ.
Na wakati mwingine unadhani kwamba hili jambo ni kubwa sana kwa Yesu,
But today evening, Jesus is calling you.
lakini jioni ya leo Yesu Kristo anakuita.
He is able.
Anaweza.
He is able to carry your burden.
Yeye aweza kubeba mizigo yako.
Don't carry for your own.
Si una haja ya kubeba wewe mwenyewe.
Just submit it to Him.
Hebu wewe salimisha kwake,
Because He has already confirmed that
kwa kuwa amekwisha kuthibitisha kwamba
the union which He has with His Father
muunganiko alio nao pamoja na Baba
is the union which He is creating with us this evening.
ndio huo muunganiko anaoutengeneza pamoja nasi jioni ya leo.
Can you come closer?
Je, waweza kuja karibu?
Can you stand and come closer
Je, unaweza ukasimama na kuja karibu?
as we are going to pray and to submit our supplication to Jesus Christ?
Nitaomba ile praise team ndiyo ianze kusogea hapa mbele kwenye podium tafadhali. Vijana sogeeni nyuma kidogo. Vijana sogeeni nyuma kidogo.
You say, Jesus, receive me this evening.
Sogea, sogea, sogea.
It is your cry this evening that Jesus, help me.
Ni ombi langu jioni ya leo kwamba Yesu nisaidie,
Jesus, come and carry my burdens.
kwamba Yesu njoo ubebe mzigo wangu.
There is a good news this evening.
Iko habari njema jioni ya leo
In John, 1 John chapter 5 verse 13,
katika kitabu cha Yohana, katika waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 13,
Bible says, as prayer teams
Biblia inasema wakati ile praise team inapokuwa ikijiandaa kwa ajili ya wimbo,
preparing themselves for the song, these things have I written unto you.
haya mambo nimekuandikieni,
These things have I written unto you
haya mambo nimekuandikieni,
that believe on the name of the Son of God,
mpate kuamini jina lake Kristo,
that you may know that
ili kwamba mpate kujua
you have eternal life,
mnao uzima wa milele,
and that you may believe
ili kwamba mpate kuamini
on the name of the Son of God.
katika jina la Mwana wa Mungu.
And this is the confidence that we have in Him.
Na huu ndio ujasiri tulio nao katika yeye.
My friend, this is the confidence
Huu ndio ujasiri tulio nao rafiki yangu,
which you must have this evening.
ambao unapaswa kuwa nao jioni ya leo.
This is the confidence that
Huu ndio ujasiri tulio nao kwamba
we have in Him, that if we ask anything according to His will,
ili kwamba tukiliomba neno lolote kwa mapenzi yake,
not according to your will, my friend.
si kwa mapenzi yako rafiki zangu,
Those who are following us from far, not For your own will you will be given.
wale Sio kuyafuata mapenzi yako.
You will not be given according to your will.
Hautapewa kwa kadri ya mapenzi.
We have confidence in him that if we ask anything
Na ujasiri katika yeye kwamba tukiomba
according to his will,
sawasawa na mapenzi yake anatusikia.
he hears us. And if we know that he hears us, whatsoever we ask,
Na tukijua ya kwamba atusikia, chochote kile tukiombacho,
we know that we have the petition that we desire of him.
jua kwamba tunayo matamanio yetu.
You have what you are thinking for.
Unakuwa na yale unayoyatafakari.
You have this evening,
Unayo jioni ya leo.
because this is the promise of God.
Hii ndiyo ahadi ya Bwana.
We have, we have.
Tunayo. Tunayo.
I need you. Yes, Lord, I need thee.
Bila wewe sina kitu, ninakuhitaji Yesu.
I need you, Jesus.
Ninakuhitaji Yesu.
In every situation, I need your presence.
Katika kila hali ninakuhitaji.
My life is nothing without you, Jesus.
Maisha yangu si kitu bila wewe Yesu.
Teach me, Jesus, your way.
Yesu, nifundishe njia zako.
Teach me your promises.
Nifundishe ahadi zako.
Fulfill your promises to my life.
Zikamilishe ahadi zako maishani mwangu.
Fulfill your promises to my family.
Zitimize ahadi zako kwa familia yangu.
Fulfill your promises to my business.
Zikamilishe ahadi zako katika biashara yangu.
I need you, Jesus, this evening.
Ninakuhitaji Yesu jioni ya leo.
I need you, Jesus, because you all able.
Wewe Yesu, kwa sababu wewe ni mweza yote.
You can do anything.
Unaweza kufanya lolote.
Nothing is difficult before you.
Hakuna kisichowezekana kwako.
We really need your presence in our life, Jesus.
Kwa kweli tunakuhitaji sana uwepo wako kwenye maisha yetu.
We really need your presence in our education, Jesus.
Tunahitaji uwepo wako katika elimu zetu.
We need your really presence in our relationship.
Tunahitaji uwepo wako wa kweli katika mahusiano yetu.
Now we are going to kneel down.
Sasa tunaomba tupige magoti.
Every one of us
Kila mmoja
is going to pray for himself, for herself.
anaenda kuomba kwa ajili ya nafsi yake.
Just pray for yourself.
Iombee nafsi yako.
Present your request to Jesus Christ.
Yawakilishe maombi yako kwa Yesu Kristo.
Use 3 minutes to present your request to Jesus Christ.
Tumia dakika 3 kupeleka maombi yetu kwa Yesu.
Then after those 3 minutes,
Na baada ya dakika hizo 3
I will pray also for us all.
na nitaomba kwa ajili yetu.
Submit everything which you have.
Salimisha kila kitu ambacho unacho.
He is ready to receive.
Yeye yuko tayari kupokea.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus,
Tunakushukuru Yesu
for revealing your power among us.
kwa kudhihirisha uweza wako katikati yetu.
Thank you, Jesus,
Tunakushukuru Yesu
for the wonderful union which you created between us and you.
kwa muunganiko wa pekee uliotengeneza miongoni mwetu.
We have submitted
Tumesalimisha
our problems, our request, our sin, our problems,
matatizo yetu, maombi yetu, dhambi zetu, matatizo yetu,
everything which we have.
kila kitu tulicho nacho.
It is our hope that you can receive our prayer request this evening.
Ni tumaini letu kwamba utapokea maombi yetu jioni ya leo.
We are asking you in a very special way, our Father,
Tunakuomba kwa namna ya pekee Baba yetu,
fulfill the need of every your child according to your will.
timiza matamanio ya mwanao kila mmoja hapa jioni ya leo.
Set us to be free from sin this evening.
Tutenge mbali na dhambi jioni ya leo.
Let all iniquities and sins separated from us.
Makosa yetu na dhambi zikatengwe mbali nasi.
Connect our life with your life, Jesus Christ.
Yaunganishe maisha yetu na maisha yako Yesu.
Let we live your life, Jesus Christ.
Hebu na tukayaishi maisha yako Yesu Kristo,
That one day when you will come, we may sit in the same throne.
ili kwamba siku moja utakapokuja, ili tukapate kukaa katika kile kiti cha enzi pamoja,
We may be glorified
ili tupate kutukuzwa
by your presence.
na uwepo wako,
In the powerful name
katika jina lenye nguvu
of Jesus Christ.
la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.